Habari ya wakati huu mwanafamilia wa BonaTV na jamii kwa ujumla wake. Leo katika mikono yetu tuna taarifa kwa umma ambayo tungependa kuisoma kama ifuatavyo. Uongozi wa BonaTV unapenda kuomba radhi watazamaji na jamii yote iliyokwazwa kwa namna moja ama nyingine na maudhui yasiyokuwa na staha ambayo yalirushwa kupitia chaneli yetu tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020. Katika kituo chetu kupitia channel ya YouTube kilichapisha maudhui yenye lugha ya matusi na yenye kushabikia vitendo vya ngono. Uongozi wa BonaTV tunaahidi kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa channel yetu itafanya kazi kuzingatia uweledi, kanuni, taratibu na sheria za nchi. Hivyo BonaTV tunaahidi kuwa kosa hili halitajirudia tena. Asante.